Hi guys, karibuni tena kwenye channel yetu ya YouTube, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza mirija kama mlivyoiona hapo kwenye picha. Cha muhimu, unapaswa kuwa na mirija yenyewe, unapaswa kuwa na chupio, lakini pia rotabodi. Kama huna rotabodi unaweza kuwa na jeli. Kwa sisi tunatumia jeli nyeusi ya Movit. Ni jeli ambayo inakaza sana na jeli ndio jeli ambayo tunaitumia katika siku hii hapa ya leo. So kama huna jeli unaweza kutumia rotabodi, na mirija unaweka kwenye nywele zote, ziwe zina dawa au hazina dawa. Ambazo hazina dawa ni muhimu sana ukatumia jeli, lakini kama ina dawa unaweza kutumia hata rotabodi. So tunaifunga kama hivyo hapo mnavyoona. Kuna pande nyingine tutakuwa tuna roll kwa kuelekea nyuma, kuna sehemu nyingine utaona tuna roll kwa kuelekea mbele. So cha muhimu tu ujue jinsi ya kuifunga mirija yako kama hivyo, ikaze vizuri kabisa ili wimbi utakapokuja baadaye kuzifungua wimbi lichomoke vizuri lisiharibike. Pia hakikisha kwamba nywele unazokuwa unazichukua ni chache, kama unafunga kama unakuwa unafunga rollers, lakini kwenye mirija ni kwamba nywele zinabidi ziwe chache. Jeli yako ishike vizuri kabisa kama hapo mnavyoona. Na hii video itaelekeza vizuri zaidi kuliko mimi nitakavyokuwa naongea. So guys, hakikisha una enjoy kuanzia mwanzo mpaka pale tutakapomaliza. Mimi nitakuja baadaye. Ukipenda chochote kile kinachofanyika, hakikisha una subscribe hapo chini, usiache kulike na kuweka comment yako. Enjoy the video, tukutane mwishoni.
Siempre está horneando mi abuela y la casa se llena de
So guys, nywele zake kwa yeye ni kama afro fulani hivi. Kwa nyuma hana nywele nyingi kama hivyo ambavyo tunaona. Kwa nyuma utaziroll tu kawaida hivi kama mtu ambaye amepaka gel na anataka kutengeneza kama mawimbi. So utachanganya changanya tu hivi kidogo ili baadaye kuchambua mawimbi zije ziendane na nywele nyingine. Na ukimaliza kufunga rollers, ina maana no, mirija ataingia kwenye dryer, uhakikishe zimekauka kabisa kabla ya kumtoa. Kwamba ukimaliza kutengeneza hizi hapa akauki, si kama nini, kama kalikiti. Hii hapa anaingia kwenye dryer. Kwa ataingia kwenye dryer kwa dakika kadhaa. Hakikisha unapomtoa ziwe zimekauka kabisa. Na zikikauka kwa sisi tunaanza kwanza kwa kuchomoa chupio. Tutachomoa kwanza chupio kichwa kizima, then baada ya hapo ndo tutazichambua. Hakikisha kwamba mirija yako unaichambua. Ukiichambua utasababisha ijae vizuri sana kichwani, kwa sababu ukitoa tu kwenye mirija nywele zako zitabaki kama ni bado zimeshikana fulani hivi, lakini ukizichambua zitajaa vizuri kwenye kichwa cha mteja wako. So toa chupio kwa utaratibu kabisa, kwa sababu jeli ni kavu sana. Ukitoa ovyo unaweza kumkata nywele au ukampa maumivu. So hakikisha chupio zako unazitoa, unazichomoa kwa utaratibu kabisa, na baadaye utakapoanza kuondoa mirija na yenyewe pia uivirugue kwa utaratibu kabisa, kuepusha maumivu, lakini pia kuepusha kuzikata nywele. Kama tujuavyo, jeli ina tabia ya kukata nywele, hasa ikiwa kama imekauka.
So guys, huyu ni rafiki yangu kipenzi Coco. Thanks so much kwa kunisaidia. Thanks kwa kuja bestie. So guys, tutaondoa chupio kama hivyo mnavyoona moja moja mpaka pale tutakapokuwa tumemaliza kabisa. Mtashuhudia hatua nyingine tunayofuata. So hatua nyingine ni kama hivyo, tunaanza kutoa mrija mmoja baada ya mwingine. Utatoa kama hivyo mnavyoona, unaiviriga kabisa mpaka juu, then unarudisha wimbi lako chini kwa mpangilio unaofaa, kama vile ambavyo ulikuwa unafanyeje, unazifunga. So tutapangilia hivyo hivyo kama mnavyoona hapo, kabla ya kuanza sasa kuzichambua. Ondoa mirija yako vizuri kabisa kama hivyo guys. So baada ya hapo tutaanza kuzichambua mawimbi. Chambua taratibu mdogo mdogo, nywele moja baada ya nyingine. Chambua mpaka uhakikishe zimejaa vizuri kabisa kichwani, kama hivyo mtakavyokuwa mnaona guys. Mdogo mdogo, chukua nywele moja baada ya nyingine na uichambue vizuri kabisa. So kuchambua ni kama hivyo kunavyoendelea guys. Unaona nywele inavyozidi kupendeza, kadri tunavyozidi kuchambua ndo nywele inavyozidi kunoga hivyo mpaka tutakapokuwa tumemaliza. Mtaendelea kushuhudia, kupendeza sana. Hakikisha unapokuwa umechambua usisahau sehemu ambayo ulikuwa umeiweka way, kama ni mtu ambaye alitaka way yake uje baadaye uiweke vizuri kabisa, uirudishe kama vile ambavyo atakuwa alitaka, yani kwamba wimbi lisije likalala tena kwenye way ambayo ulikuwa umeitengeneza. So wimbi lako inabidi uliweke vizuri sehemu zile ambazo ulitaka way ili ikae, zibaki zikionekana guys.
Y la casa se llena de
So guys, tutachambua nywele zetu vizuri kabisa mpaka pale tutakapopata muonekano wetu wa mwisho. Tutachambua na tutahakikisha nywele zetu zimejaa vizuri kabisa kwenye kichwa chake pasipokuwa na vispace space vilivyo bakia, na mnaenda kuona muonekano wa mwisho. So kama kuna chochote kile ambacho umepata kwenda kujifunza guys, hakikisha unaacha comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, na asante sana kwa kuangalia video hii kutoka mwanzo wa video mpaka mwisho. Huo ndio kama muonekano wetu wa mwisho. Thanks so much for watching. Till next time guys, bye.